Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, kutokana na maandamano ambayo imefanyika siku ya leo ni kwamba mtu mmoja ameweza kupoteza maisha yake ama ameweza kuaga dunia katika eneo la Kondele kule Kisumu. Hii ni baada ya kuweza kupigwa risasi na maafisa wa usalama kwenye mashambulizi ama kwenye shambulizi ambalo liliweza kutokea wakati ambapo waandamanaji walikuwa wanakabiliana na maafisa wa polisi. Wakati huo huo ni kwamba vilevile watu wengine wawili wamejeruhiwa vibaya baada ya kufanya maandamano ambapo walipigwa risasi na maafisa wa polisi kule kaunti ya Migori. Kulingana na taarifa ambazo tunazo ni kwamba makabiliano makali yameshuhudiwa katika sehemu zote za hapa nchini Kenya ama baadhi ya sehemu za hapa nchini Kenya, ambapo haswa maeneo ya Nairobi na kule Kisumu na vilevile kule Migori na pia maeneo ya Siaya, ambapo maafisa wa polisi wamekuwa na wakati mgumu kuweza kuwatawanya waandamanaji ambao walikuwa wamejawa na ghadhabu, ambao walikuwa wanaandamana wakishinikiza serikali ya Rais William Ruto kuweza kupunguza gharama ya maisha. Lakini taarifa ambayo tunayo ni kwamba watu wangapi? Watu wawili, mtu mmoja ameweza kuaga dunia huku wengine wawili wakijeruhiwa vibaya kwenye majeraha ama kwenye mashambulizi ambayo yameweza kushuhudiwa maeneo ya Migori na kule Kisumu, ambapo watu wameweza kushambuliwa vibaya wakati wa maandamano hayo. Je, unafikiria kwamba endapo maandamano hayo yatakuwa yanaendelea, je, madhara mengi ambayo yatakuwa yanaendelea huenda yakaharibu taifa hili la Kenya? Na je, unafikiria kwamba Rais William Ruto anafaa kufanya mazungumzo na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ili kupunguza ama ili kuweza kusitisha maandamano ambayo yanaendelea kwa sasa? Nipe maoni yako pale chini, na pia kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.